Nahodha wa maafande wa Tanzania Prisons Laurian Mpalile ametangaza rasmi kustaafu kucheza soka baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa takriban miaka 15 na sasa anajiunga katika benchi la ufundi la timu hiyo. Kutoka Sumbawanga, Sami Juma Kisika na taarifa zaidi.
Laurian Mpalile aliyezaliwa Sumbawanga na kusoma kwenye shule ya msingi Jangwani na hatimaye sekondari ya St. Maurice, kisha akacheza kwenye timu ya watoto wa mjini Mazo FC ya mjini Sumbawanga kabla ya kuvalishwa gwanda la jeshi la magereza. Hatimaye sasa anatundika daruga na kuwapisha vijana ndani ya kikosi hicho cha maafande wa Tanzania Prison.
Mimi mwenyewe niliona kabisa kwamba ni muda mwafaka wa mimi kupumzika kwanza kucheza mpira, kwa sababu naamini nimeitumikia hii timu ya Tanzania Prisons zaidi ya miaka 15 nikiwa kama mchezaji, na ndani ya miaka 15 ambayo nimeitumikia Tanzania Prisons, toka nimeingia katika hiyo miaka, of course nilikuwa nacheza katika first 11. Kwa hiyo nimetumika kiasi cha kusema kwamba umefika muda mwafaka wa mimi kuwapisha vijana na vijana waweze kuonekana.
Uzoefu wa Mpalile huenda ukasaidia Tanzania Prison kufanya vizuri zaidi huko mbeleni, kama kocha msaidizi Shaban Kazumba alivyo na matumaini kwake.
Mwalimu, jopo la ufundi likiongozwa na kocha Salum Mayanga mwenyewe alipendekeza kwamba Laurian Mpalile awepo katika benchi la ufundi, na ndio maana unamuona pale anaendelea. Time yote itatangaza ni kitu gani ambacho atakuwepo katika benchi la ufundi, hilo litamhusu kitu gani itatangazwa, lakini sasa hivi ni mapema. Lakini kama hivyo unamuona ushirikiano wa benchi la ufundi limekuwa kubwa. Kwa hiyo ujue katika mazoezi mkiwa wengi vitu vinaenda haraka haraka. Kwa hiyo na imani kubwa Laurian Mpalile ataongeza kitu katika mambo ya ufundi vile vile, kwa sababu ni mchezaji ambaye kacheza miaka mingi, miaka 13 sio midogo, ni mingi sana hii. Kwa hiyo na imani kubwa atakuja ushirikiano na sisi tuliocheza miaka mingi na kwa mafanikio makubwa tukiungana, kwa sababu tunajua timu ya Prison ilivyo.
Nidhamu na kujituma ndiko kunatajwa kuwa ndiyo nguzo kwa nahodha huyo wa Tanzania Prisons ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye kikosi hicho cha wajelajela, na ndivyo alivyoitumia nafasi ya kuanzia soka kwenye mji wa Sumbawanga na hatimaye kutangaza kustaafu soka kwenye mji huo pia. Sami Kisika, Azam Sport.